Naomba unisamehe.
Najua
Sijui pale nilikukosea.
Ati?
Nikilala napata viboko zinanitandika nikiwa kwa kitanda, hata silali, sipati amani, hata sikuli.
Daktari, huyo mtoto naona anakaa. Hata nime anajileta tu. Guy. Uko njaa? Mbona unataka kuanguka?
mambo,
Poa.
naona ako na stress sana, ndio maana zinamsumbua.
Daktari, naomba msamaha, wallahi hata silalagi. Nasikia nikaa natandikwa na vitu nikilala, hata sina amani kabisa. Sijui nilikukosea wapi, naomba unisamehe. Pale nilikosea unisamehe.
Sasa kwa yote sasa ndio umeona nikusamee.
Nimekuja kuomba msamaha tafadhali.
Tunaweza songa songa hivi, hapa ni nyuma sana. Hata mtu anaweza fikiria kwani kunaenda aje? Eh? Yaani hivi unanileta Kanairo, Kisii, yaani unanizungusha tu. Daktari sasa acha afanye kazi yake. Mimi nimekubembeleza, nimekuongelesha, hujanisikiza.
Mr. President, unajua
Haki anisamehe, nimesumbuka kabisa, silali.
sasa umesumbuka kivipi sasa?
Yaani napata tu viboko zinanitandika nikilala, napata viboko zinanitandika nikiwa kwa kitanda, hata silali, sipati amani, hata sikuli.
Ati?
Naomba unisamehe. Sijui pale nilikukosea.
Najua wewe mwenyewe ndio ulikuwa unanitakia haya yote.
Nilikuwa najitakia na sijui pale nimekukosea mimi.
Hujanikosea, lakini kuna mtu mmekosea.
Nani mwenye sijui.
Yeye ndiye anafanya unapitia hiyo mateso.
Hivi.
Sasa mimi
Ati unafanya nini? Unajua sijaelewa hapo. Hebu geuka hivi tusimame hapa. Ati nini inakuhapenia?
Nikilala huwa mi sikuli. Nikilala yani nikaa nachapwa, vitu zinanidunga dunga, hata sipati amani, silali, sikuli na najiongelesha, yani nafanya vitu zenye sifai. Sasa nataka ni face huyu nimuombe msamaha, nisamehe.
We?
Unajua Mr. Brighton, mimi naangalia huyu mtoto nashangaa kwanza. Jambo la kwanza kitu kinamfanya akuwe hivi vile ako, hawajaelewana na bwanake. Second, jambo la pili ni vile hataki kuonyesha bwanake mali zenye alimtumia pesa, mali ziko. Najua ingekuwa mzuri amuonyeshe hizo vitu zote mahali ziko, najua hizi vitu zote hazingemtendekea. Lakini time wanakutana na bwanake, kila kitu inabadilika. So bwanake amesema tumefika na yeye hapa Nairobi. Amekuja Nairobi, amenipigia simu, nikampeleka kwa ofisi zangu. Nimemtembeza, ameniambia mambo mingi. Yeye kitu anataka, kwanza anataka kuona mali yake. Mahali alikuwa anafanya kazi, akituma pesa, hii mali yake ni gani. So hiyo ndio jambo linamsumbua. Na ameniambia kama kwa uwezo wangu, jambo lolote nitafanya, hiyo kitu imsumbue huyu mwanadada ili akaweze kumrudishia mali yake. Ama muonyeshe kila kitu yenye ulikuwa umenitumia pesa ndio hii nilikutengenezea.
Mweleze ndio daktari, unajua. We?
Haki nisamehe.
Najua sijui ka.
Wallahi nateseka, nisamehe tu.
Unajua if kwangu mimi nitakusamea. Lakini kama yeye hajaniambia toa hizo vitu, kama yeye hajaamua kukusamea, itakuwa ni kazi bure kabisa.
Nisamehe tu tafadhali, naumia.
Najua sijui mimi nikusaidie kivipi sasa.
Haki tafadhali.
Mr. Brighton, najua ingekuwa mzuri Juu Mr. Ngili yuko hapa, tupatane na yeye, kama nikusamea nitakusamea huko.
Tafadhali nisamee. Nisamee tu please, nisamee.
Najua mi sio Mungu.
Nisamee. Tafadhali nisamee, naumia, nisamee.
Yes. Simama basi, simama kwanza. Mr. President, nitamsamea lakini sio sasa hivi.
Nisamee tafadhali saa hii. Nakuomba, naumia.
Najua unaumia. Nitakukinga kidogo usiendelee kuumia.
Asante.
Lakini ukifuata masharti haya, mimi nitakusamea. Na ukiwa mtulivu na ukipata na bwanako huo mnyenyekevu, mi kwa msamaha wangu mimi nitakusamea.
Asante.
Kila kitu nitakusamea na utarudi sawa. Najua hata vile uko hapa hivi, hujui umefika hapa kiaje. Nimekuangalia vile unaangalia hii mahali huko, imekushangaza sana.
Ni ukweli.
Lakini usijali, mambo yataenda kwa sawa. Sijui kama kuna jambo lingine ulikuwa nayo la kuniambia kabla sijatoka niende.
Nakwambia asante. Kama unanisamea nasema asante. Naomba tu yani unisaidie, nasumbuka kabisa. Hiyo ndio kitu tu naweza kuambia.
Okay. Lakini unajua mi sio yule mtu wa kuomba msamaha sana. Kuna mwenye umekosea ama kuna mwenye mmekosana na yeye, yeye ndio unafaa uombe msamaha sana. Mimi mengine nitawatengenezea, na kama kuna vitu zinakusumbua tena niangalie, nione kama ni ukweli ama ni kunidanganya hapa unanidanganya. Uko ukweli kabisa, ukiwa usiku kuna vitu zinakusumbua zina.
Kabisa kuna vitu zinanisumbua, hata siwezi lala kabisa. Hata kukula sikulagi. Nasumbuliwa sana.
Okay.
Hebu nielezee, mimi sijaelewa. Mbona mnaongea kitu ambayo sielewi? Hata mafans wangu pale unajua wakitazama hii video kuna vile wanachanganyikiwa. Daktari, kuna vile ambavyo unaweza changanua hii story nijue labda nini inamfanya hiyo vile anasema sijui anaumwa anachapwa.
Kuchapa ni kawaida ya kuchapa. Najua ni kama wewe, ama tuseme for example, kuna mtu amemwendea kiuchawi ama kuna mtu ameendea jinsi ya ubaya. Anaweza enda kama kwa mtu kama mimi, daktari yeyote yule, amtumie vitu ambazo zinamchapa, ama amtumie vitu ambazo zinaweza mpigia usiku yote kelele mahali amepumzika. Sijui kama hapo unanielewa.
Nakuelewa daktari.
So huyu kuna vitu ambazo ametumiwa, na sitaki kusema kama mimi ndio nimemtumia, nitakuja kusema kama mimi ndio nilimtumia na nini ifanye mimi nimtumie hizo vitu. So kuna vitu zinamsumbua. Kama huyo siku ange text tu mzuri kuangalia nini hizo vitu zinamchapa, anaweza ona kama ni katuni fulani ama mfano fulani zinamchapa. Zinamsumbua kwa jambo moja tu. Ndio maana anasema hapa usiku hali halali wala hakuna kitu anafanya juu ya hizo vitu zinamsumbua. Na hizo ni vitu kidogo sana sisi tunatengeneza na anarudi sawa. Sijui kama hapo umefika kata.
Unaweza nielezea how you always feel when labda unatakiwa, inaanza aje?
Nikiingia tu kwa kitanda, nikaa nadungwa na mavitu na viboko na chapo lakini sizioni. Na nikikula, kuna chakula kwa sahani lakini sioni kabisa. Na hata mtoto wangu sitaki kumuona kabisa. Yaani anikalii kama mtoto wangu. Nikaa nataka kumkula.
This is so serious. Sijui nitasema aje. Eh? Sijui nitasema aje.
Unajua
So what is the basic thing that brought you here? Ni nini ambacho ama ni nini cha maana kimekuleta hapa? Ah, yeah, it's okay. Nini kimekuleta hapa?
Hakuna, nimejikuta tu niko huku.
So uelewi vile ambavyo umefika hapa?
Sielewi.
Eh?
Sielewi venye nimefika huku.
Aje sasa.
Sijui, sijielewi kabisa.
So daktari, tell me vile nafaa kufanya. Unajua mimi wewe ndio unani guide. Ukiniambia tuende nyumbani, tumwache hapa, sijui naona vile anakaa daktari honestly.
kwa sasa
Yaani hana hata viatu za maana. Kwanza hizi viatu zikanishtua nikafikiria ni zangu.
hivi,
Nikashtuka. We?
okay, Mr. Brighton, kwa sasa hivi juu mimi ndio nimefanya afika hapa Nairobi. Kitu naweza kuambia hatuwezi mwacha hapa, tuende na yeye nimtengeneze kwanza arudi normal, akaweze kujielewa, ajue amefika mahali wapi na ako nini anafanya hapa. So tukishamtengeneza ndio mambo ngine yafuate. Ndio tuende kutupigia hata hapo, sijui kama umeambia bwanake wife yake amefika hapa.
Aliniambia naenda bank. Sijui kuna vitu anaendelea kutengeneza, so sijaelewa.
Okay.
Sijui nitampigia after this.
Mkimaliza hapa mtamwambia mi nikienda kumtengeneza arudi sawa. Unajua kwa mafikiro yake kwa sasa hivi sijui anafikiria nini, lakini tukishamtengeneza anaweza tuambia kuwa yeye sahii amefikiria nini, anataka nini na bwanake. Hiyo sahii siwezi kuambia nimuulize sahii unafikiria nini, juu sahii unaona sahii hajielewi. Hata at least afike mahali akunywe maji, apumzike, nimtengeneze angalau kama ni kesho tukuje tumuulize, wapatane na bwanake waongee, kama nione wataelewana, na mimi nione ni msaada gani nitawapatia hapo.
We? Ndio daktari kuongelesha. Sasa daktari, kuna kitu inanishtua. Huyu akitoka hapa anaenda kulala kwa ofisi yako ama anaenda wapi?
Okay.
Samahani.
Samahani, sahii najua hawezi enda kulala kwa ofisi. Labda tuende tumchukulie guest house apumzike huko. Kama ni chakula tutampaia ili kesho ndio tuendelee na mambo mengine. Sijui kama unaona aje hapo.
We? Hizi vitu ni extreme, yaani ni pia mimi naogopa.
Usiogope, najua mimi tuko na wewe hapa. Najua mimi nimekuambia kila jambo ukifanya kama mimi niko na wewe karibu, usiwahi ogopa. Niko na wewe pamba tu pamba. Hakuna kitu mbaya naweza kuachilia kukutendekea. Najua wewe nimekuchukua kama mtoto wangu, wewe ni kama mtoto wangu. So ni kama nikikuachilia nimeachilia na mtoto wangu.
Inashtua. Naweza pita. It's very astonishing. Inashtua.
Naweza stua lakini sio kitu ya kustua sana. Niko na wewe na kila jambo lolote ambalo mnahitaji mimi niko pamoja na nyinyi. Hata ukinipigia simu usiku wa manane, mimi nitachukua nisikie kama umepata shida gani.
Kuna messages leo nimepata. Kuna watu ambao wananiuliza wakiwa mbali, wakiwa outside Kenya, wanauliza kuna vile ambavyo unaweza wasaidia wakiwa mbali bila kufika hapo, maana wako mbali.
Bado kama ako mbali, nataka Amerikani, yuko wapi, nje ya Kenya, mi bado nawasaidia. Na ni wengi nimesaidia kutoka nje ya Kenya. Kuna mwanadada nilisaidia akiwa huko Saudi Arabia. Kuna mwingine nimesaidia akiwa hapa nini Amerika. Kuna mwingine
Beatrice Omweri.
nimesaidia, sio watu wadogo nimesaidia.
Lakini Beatrice naye aliniambia, okay, daktari mostly in most cases akisaidia watu si rahisi mtu aseme ya kwamba amesaidiwa, lakini yeye because ni kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua for 6 good years. Aliniambia wewe enda useme Beatrice Omweri kutoka Minnesota, daktari amemsaidia.
Atakuja kupeana testimony wakati ambapo atakuja holiday.
Sawa sawa. Kama alikwambia useme na mimi sina shida.
Aliniambia niseme.
Kwa hiyo mwanadada alikuwa na shida kubwa, mimi nikajaribu vile kwa uwezo wangu nikamsaidia na yeye akasaidika, akaridhika, akaniambia daktari, enyewe ukweli wa mambo umenisaidia. Na hapa nilikuwa niumie, lakini sasa hivi umenisaidia. Mimi nikamwambia mimi niko hapa kusaidia watu ambao,
Ule mtoto ni kama anaumwa. Unaona vile anasonga songa? Unaona? Na amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa kabisa.
so mahali popote upo mimi nitakusaidia.
Ona vile anafanya fanya director? Ona? Amechanganyikiwa kabisa kabisa. Huh? Amechanganyikiwa. Ona?
So nilikuwa nasema hata kama kuna watu wako mbali, mi bado niko na uwezo wa kuwasaidia. So kama kuna mtu anataka usaidizi wangu, acha aku reach out, mpatie namba yangu niwasaidie.
Alright, so guys, umesikia kwamba wewe ukitaka daktari akusaidie, me reach my in my WhatsApp number iko hapo. I'll just give you the number free of charge. Mimi sitakuuliza hata one bob, manake najua daktari hajakuja hapa sababu ya vitu zingine, amekuja kusaidia. Na mimi sasa mbona nikatalie namba? Mimi nitakupa namba bila kukuuliza anything, bila kukuuliza hata one bob, manake najua labda kuna shida ambayo imekusumbua kwa muda ambao ni mrefu. Ule mtoto analia, hebu muone daktari. Sijui ni kulia analia ama anafanya nini, asitoke mbio hapa tu atuletee shida. We, unaona, hey, cheki. Unajua mimi nimeogopa kumkaribia. Unaona? Anataka kutoroka najua. We, mimi hata nimeogopa kufika huko man. Acha daktari amshughulikie kidogo tuone.
Mr. Peter, nilikuwa naomba tuende nimtengeneze juu sasa hapa siwezi mtengenezea huko, naona kama ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa kidogo.
Huh. Alright, let me talk to my fans. So ladies and gentlemen, maana ambapo tumefikia ni kwamba daktari anafanya kazi ambayo ni ya kushtua, ni ya kustaajabisha. He can order someone from Kisland. Anajileta mwenyewe kutoka Kisii hadi hapa. Inashtua, yani amekuja bila kujielewa. Mmetazama kwa hiyo video vile ambavyo amekuja na amefika hapa hapa. Inashtua, inastaajabisha, na mambo mengine tuachie watu ambao wako na nguvu za kiroho kama daktari. Unajua unashindwa kuelewa. Naona ndugu yangu hapa anatoroka, ni kama pia labda kuna issue. Vipi bro? Uko salama? So mi sina la kuongeza ama la kusema, ila tu niseme mzidi kusubscribe tufike 200,000 subscribers, alafu mama atakuwa ni fresh tena zaidi. Leo niko na new director anajulikana kama ni jamaa fulani pale, ametoka maeneo gani? Ujaluoni pale. Leo ndo amehakikisha kwamba video ambayo imecheza kwenye skrini zenu pale maze imekuja kwa njia iliyo mbadala tena zaidi. Until next time guys, bye bye.